Pembeni kina choo na bafu, kwa sababu alisha create image nyingine. Ulaya kuwa na gari sio shida, unaweza kuwa unalipia kila mwezi euro 150, ukafika kipindi fulani ukashindwa kulinunua, ukaliacha hela yako ikawa imeondoka, lakini umepiga nao picha sana na watu wa nje hawajui. Sasa mtu wa nyumbani anawaza, oh, Benzi atembea Ulaya. Ah, Benzi ni taksi. Kwa hiyo kuna vitu fulani inabidi mtu wa nyumbani aondoke kwenye hayo mawazo, asiwaze kama ametoboa maisha tayari yule. Mwangalie fulani, mwangalie fulani. No. Vitu fulani fulani inabidi tuwe tunafikiria nje ya box, mtu wa nyumbani avielewe na asivielewe tena kama dunia ya zamani kwamba mtu akitoka Ulaya akija amekuja na cassette video anakuonyesha, hauna sehemu nyingine ya kupata information tena. Sasa hivi nenda kwenye YouTube tu. Au Berlin huku tunaishi hivi. Na kwenye YouTube kaandike Berlin life and so on. Kuna watu wame blog, wame YouTube na nini. Halafu utajishtukia jamaa anatudanganya huyu. Utapata knowledge. Tusiwe shida ni effort ya kujituma kutafuta ukweli ipo ndogo sana kwa watu wengi. Na hii sio Tanzania, hii nafikiri ni global problem, hata huku Europe in certain way ipo. Kwa hiyo ni rahisi mtu kutumia social media for purpose of making money, aka grab people's opinion, watu wakaklik sana wakaangalia, akapata hela nzuri. Kwa hiyo inahitaji kumsisitiza mtu wa nyumbani, yani don't take things for easy.
Kuzungumzia hiyo hapo, umezungumzia masuala ya blog na mambo mengine. Nataka niweke point moja kuhusiana na suala zima la ajira kwa Tanzania, mifumo ya kielimu na mambo kadhaa. Recently unakuta kwamba kuna watu wanalaumu labda uongozi uko madarakani kwamba sijapata ajira tangu mwaka 2015, 2016, nimemaliza chuo sijapata ajira. Lakini ukija kuangalia hata Kenya, Uganda, youth unemployment yazidi kwenda juu, ni janga kubwa la Afrika.
Yeah.
Binafsi si laumu political leaders per se, kwa sababu in fact we don't have manufacturing sectors ambao ndio tunaamini kwamba ina employ watu wengi. Yes, kuna makosa ambayo inabidi yafanywe katika mfumo katika kielimu, kwamba mfumo wa kielimu unaandaa watu kwenda kuajiriwa, lakini as individual wewe unakuwa umejiandaaje kupambana na mazingira ya sasa hivi?
Asante.
Sasa sawa, tunazungumza kwamba ni kama vile mtu anasema bwana, unajua sisi watu weusi, so kama ni mtu mweusi unataka kujiua. Kwa kuna vitu vingine sawa, kuna obstacle hii hapa, how do you go about it? Yes, hakuna ajira hii hapa, hakuna hii hapa. Sasa mimi najiuliza kwamba naona kuna vitu vingine ambavyo tunakuja kuviangalia. Lengo kubwa la kwenda kusoma mimi degree mpaka kumaliza degree haikuwa kwamba degree must translate to particular employment. Kama nimesoma ualimu lazima niajiriwe na serikali. Hawakusema kwamba huwezi kuajiriwa private, hawakusema kwamba huwezi kufungua tuition center yako. Hawajasema you can do anything.
You can do.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa hiyo nataka hii ndio changamoto kwa watu wengi sana, especially developing countries ambapo tunaziona ni kwamba watu waanze kuondokana na ile system kwamba nimesoma nimepata degree lazima nikafanye kazi ile ile ambayo nimefangiwa ile pale. Nimesoma sheria kwa lazima niende kwenda mahakamani. Kuna mtu mwingine amesoma sheria au umesoma accounting, kazi yako ni kuelimisha wafanyabiashara simple bookkeeping. Kwa kuna watu ambao wanakuta wana YouTube channel wanaelezea vile pale, au wana blog wanafanya vile vitu, au kwamba kuna mtu anaweza anakuwa anatoa anaenda kuongea TV, anakuwa anafundisha labda hesabu kama vile wanafanya vitu vya mle pale. Kwa hiyo lengo kwamba tusijilimit sisi kama sisi kwamba lazima nipate ajira fulani. Mfano kama mimi naweza kufanya blogging, tuko mwaka wa pili chuo, unaona YouTube nimekuja kufanya muda mrefu sasa hivi, lakini nachukulia tu kwamba experience nilionayo kupitia blog na YouTube ndio nimepata nguvu ya kuandika vitabu vyangu vyote.
Mbabe hiyo
Kwa hiyo ni kwamba hatua moja inaweza kupeleka kwenye hatua nyingine. Tusichukulie kwamba lazima nifanye kazi fulani specifically, kuvaa tai ndio nionekane nimeenda kazini asubuhi kwamba mimi ni bosi fulani. Kwa kuna vitu vingi sana. Mfano tu mmoja haraka haraka, chukulie mfano Millard Ayo. Millard Ayo alivyoanza mambo mengineyo, ana YouTube channel lakini anafanya kazi naye mwenyewe. Kwenye channel yake Millard Ayo huwa interview mtu labda kwa mwezi sasa kafanya interview hii moja. Ametafuta vijana wachache ambao na sijajua terms zinazotumia kuwaajiri, wanaenda kusanya zile habari wanazipost kwenye YouTube. Kwa YouTube kwa siku moja anaposti video 20 mpaka 30. Millard Ayo kwa siku anapokea views 800,000 mpaka milioni. Kwa akipokea views milioni kwa mwezi ana views milioni 30. Tuchukulie minimum wakiangalia tu wa Tanzania zile video zake, kwa sababu kuna kitu wanakiangalia ni zile rate za kulipwa. Tuseme kama watu 1,000 ni $1 kwa hizi nchi za developing.
Kwa hiyo tuseme tu wanaangalia ni Watanzania tu. Obviously sisi tunaangalia huku nje, ana dola 30,000 kwa mwezi. Ukichukua na watu wa nje unaangalia kwa baadhi akapokea 40, 50. Unaona? Kwa kichukua dola 10,000 tuseme alipe wafanyakazi wake wote, bado ana hela yake nzuri.
Nzuri tu.
Lakini mradi hajasomea uandishi wa habari, hana degree ya uandishi wa habari, hana degree.
Kabisa. Kabisa.
Watu unaona vile mle pale. Kwa hiyo nataka kuchukua bado aje. Ukija ku nje unakuta hapa kuna lawyer, ni lawyer lakini ana channel, YouTube channel, anatoa legal advice kwenye YouTube. Ukuta doctor wana YouTube za kutoa legal advice. Unaona?
Hiyo unazungumza ina advantage, sorry kwa kuintervene.
Tanzania Endelea.
Hiyo ya lawyer uliyoisema ni a simple example. Tanzania tuna maloya wengi jobless, wanalia hamna ajira. Amespecialize kwenye mambo ya lands, amespecialize kwenye mambo ya family laws. Anzisha YouTube channel yako, tema nondo za vipengele mbalimbali vya kisheria, aziifi mtu amekuja ofisini mwako kutafuta ushauri. Watu wangapi wana matatizo ya kifamilia Tanzania, kuanzia mirathi, kuanzia nini? Wape guidance, toa ile elimu mpaka kesho na kesho wanakuambia kabla hujaenda kwa lawyer fulani kaangalie kwanza kwenye YouTube ya fulani. Hii lawyer fulani akikuzingua kule, mwambie mbona sheria paragrafu inasema hivi na hivi na hivi, chukua notes. Hii inasaidia kupata knowledge kwa watu. YouTube wanakulipa wewe, wewe unaacha kulia nimekosa ajira. The same kwa any person mwenye any professional. Ni kujiadjust sasa. Na hivi vitu wakati hata sisi wenyewe ambao tumepata nafasi ya kuja huku tunaona kwa wenzetu, kwa sababu digital world ilianzia huku sana ndio ikaja kwetu huko. Sisi tumeipokea, hatujaishambulia vizuri, tukachukua kama fursa kwa jamii zetu. Sasa hii inamaanisha hata kwenye other issues, kwa sababu maisha yanakimbia kwa spidi. Tusipokuwa makini, wanapotoka wenzetu sisi tunakanyaga hapo, walishatoka. Tujitahidi sisi na tukimbie tu ahead. Umetoa huu mfano mzuri wa Millard Ayo, mtu anaweza ka replicate in any other area.
Mimi mwenyewe nimeshafanya kazi, mimi hapa tu taarifa. Kuna mtu ametoa comment hapo kwenye YouTube, kwenye Instagram anasema kwamba anaitwa Gracie Karin, anasema kwamba it is not easy kujiajiri, elimu yetu ndio ibadilishwe. Yes, nakubali elimu ibadilishwe, lakini mimi nimeshamaliza chuo, ikibadilishwa nitarudi darasani tena? Sasa kurudi darasani tena. Lakini hata kama elimu ikibadilishwa, tunachosema elimu ikibadilishwa ni kwamba mfano baada ya kusema kilimo cha mbao Canada, kilimo cha mbao kitakuwa Iringa. Unaona kitu cha pale, lakini hakijabadilisha ile concept.
Take knowledge.
Point tunazozungumzia kwamba ni aje, lengo kubwa ya elimu ni kusolve problems in higher level of ya kitaalamu. Kwa mfano mimi leo hii, mfano nimesoma political science, nikisema nifungue duka, lazima nifanye simple research tofauti na mtu ambaye hajaenda shule. Lakini haimaanishi kwamba
Na wakati huo hiyo research unavyoifanya kuna something kwenye political science kimekusaidia kwenye systematic way of thinking na kureflect, na sio tu kama mtu alitoka darasa la saba rup akakimbilia. Na bado ile political science yako unaweza usitumie one to one, lakini utakuwa na knowledge fulani jinsi politics inavyooperate inavyoweza kuinfluence business yako, ukajua kwa nini kipindi hiki duka lako usilifanye hivi, kwa sababu let's say possibilities za siasa na upepo wa siasa unavyoenda unaweza ukawa na positive effect hii, kwa hiyo ni bora niende hivi, inaweza kukupa value. Lakini brother,
Mfano ngoja huwa tupende kuzungumzia masuala ya hela sana kwenye mitandao, lakini ngoja for the matter of education nitoe hii hapa. Tunapozungumzia YouTube, mimi nilifungua YouTube 2010. Ila nilikuwa sijui YouTube kama inalipa, nilikuwa sijui. Kwa nilikuwa naweka video moja kwa mwaka. Kila mwaka mwezi wa 10 naweka video moja ya Green Card Lottery basi. Ile nilikuwa nimebase kwenye blog. Nilikuwa sijui kama YouTube inalipa. 2018 katikati nikapost videos kama 3 4 5 hivi. Kulikuwa kuanzia 2010 mpaka 2018 nilikuwa na video 8. Baada ya pale nikapost video chache chache. Then nilichokifanya 2019 ndio nikasema unajua YouTube, nikaweza kusema YouTube inalipa eh. Ngoja nianze serious. YouTube channel yangu yote ilikuwa haina video zaidi ya 25. Tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2019 nilikuwa na subscribers hawakuzidi 1500. Sasa hivi ninavyoongea na wewe nibakiza subscribers 200 nifikishe 50,000. Nikasema kwamba nataka YouTube inilipe. Nikaanza kuangalia kwenye YouTube. Watu wasema bwana weka video one video per wiki, si hivi na hivi na hivi. Kwanza nikaja kuanalyze kwa video za Kiingereza zinaangaliwa sana. Nikabadilisha nikaanza channel yangu nikawa ya Kiingereza. Nikafanya production, nina kamera nzuri, ambayo ni kama hii hapa, unaona? Bahati nzuri na kamera, lakini kagundua kutumia kamera nzuri sometimes ni usumbufu. Nikatumia simu yangu iPhone. Kwa hiyo natumia ni na ka tripod kadogo tu hapa, nakaweka hapo kwenye meza, nikaanza kurekodi videos kwa simu. Nikaproduce videos kwa mwezi. Nilikuwa na produce videos 80 mpaka 100.
You see?
Average video, kwa sababu kumbuka mimi goal yangu nasema nataka ni produce videos 1000 kwa mwaka.
Average video mbili tatu.
Kumbuka nilikuwa siwezi kuproduce videos hata 20 kwa mwaka. Nikasema nikiweka videos 1000, hata kama nisipofikia nikafikia videos 350 au 360, maana ni goal ya video moja kwa siku. Anza ile pale ule mwezi wa 10, mwezi wa 11, kuanzia mwaka ule, kuanzia ile nilivyoanza ile mwezi wa 10 seriously 2019 mpaka leo hii nina guarantee kila mwezi ninapokea dola 400 mpaka dola 500 income yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaona?
Sawa sawa.
Dola 500 kwa hela ya Tanzania, tuseme dola moja ni shilingi 2300. 2300 mara 500 ni dola, ni shilingi milioni 1 na laki ngapi hiyo hapo? Sasa hiyo hapo mtu sio kwamba assume kwamba wewe Mtanzania unasema kwamba nataka niwe full time YouTube.
Mshahara wa ndio.
Na content za kawaida.
Na bando wanalo, simu wanayo.
Hii sio kawaida, unaenda kumhoji hata kwanza uhitaji kwanza unaweza kuanza channel ya kupika. Mimi hapa hizi videos zinakuja kuzifanya. Unaenda kumrekodi mama ntilie anapika, unanunua chapati, bwana hebu pika chapati, anza unavyoweza kutengeneza, mimi nakurekodi kwenye simu yako na upload. Unaenda kuchukua mtu apanda basi nini? Content hizi zinalipa. Kwa hiyo ni kwamba sio lazima kwamba utumie nguvu kubwa, na hata sio lazima mimi mwenyewe rekodi, naweza nikawalipa watu.
Tengeneza tu.
Hicho ndio nikifanye, nimeanzisha YouTube ya Kiswahili hii mpya sasa, nitafanya hizi interview naweza kwenye Kiswahili.
Ndio, ndio.
Sasa lengo kubwa ni kwamba nitakuwa nawalipa watu kama miradi yayo, wanaenda kuletea content. Kwa hiyo bwana, mimi kamhoji Mkandala, kamhoji mambo haya, kamhoji mtu fulani na kusanya. Lakini kwa nini watu wanaweza kuamini kwamba hata kama tunazungumzia kwamba bwana hivi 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 na hivi na hivi na hivi, mimi nimeshaona watu wengi wanaolipa, achilia watu wa news.
Oh, ina
Kuna yule mtu yule kijana yule ambaye yuko Mghana anaitwa Wode Maya.
Wode Maya.
Wode Maya analipwa dola 45,000 kwa mwezi on monthly basis kwa video moja kwa wiki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akiposti nyingi ni mbili kwa wiki. Kwa sababu ameshajenga vya kutosha.
View wengi, viewer wengi.
Mimi nimefanya nimeangalia kabisa kila kitu, nimefanya kila kitu inawezekana. Nimefanya analysis zote. Kwa hiyo nimejipa mahesabu kwamba sasa hivi niko katika building phase. Kama tulivyozungumza mara ya kwanza, sio lazima unapoenda kuinvest ndio kupata hela right away. Mimi sasa hivi mshahara wangu, mahitaji yangu tunaweza nikayatimiza kwamba nalipo average karibia dola 6,000.
Long close.
Inaonekana ni kubwa, kwa maisha Marekani ni hela ya kawaida, kwa sababu ukija kupiga mahesabu ya nyumba, gharama zote ni hela ya kawaida.
Yes, yes.
Sasa ili niweze nikasema kwamba ili niweze kufanya YouTube full time, nataka nikipata dola 5,000 kwa mwezi kupitia YouTube, haacha kazi yote ile pale. Kwa hiyo nimepiga mahesabu, yale ya haraka kwamba nitafanya YouTube is part time kwa miaka 5. By part time namaanisha ni kwamba ni aje? Ni kwamba YouTube ya Kiingereza na post videos 30, YouTube ya Kiswahili na post videos 30 mpaka 50 kwa mwezi. Kwa maana yake kwa mwezi na post videos 80 mpaka 100.
Sawa sawa.
Kwa muda wa miaka 5, non stop.
Sawa sawa.
Uangalie, usiangalie. That is not my Mimi nimeinvest miaka 5.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Baada ya miaka 5 YouTube ya Kiingereza itakuwa inanipa dola 5,000, YouTube ya Kiswahili itakuwa dola 3,000 mpaka 5,000 na yenyewe. Kwa mimi kama mimi baada ya kufika miaka 5 ijayo 2025, ninaacha kazi zote, ninatulia nyumbani, nitalipwa zaidi ya mshahara ninaopokea. Kwa sababu miaka 5 ijayo mshahara wangu ukiongezeka sana dola 1,000, 2,000. Lakini nikisema nifanye YouTube on my own, miaka 5 ijayo nitakuwa napokea dola 10,000 mpaka kwenda mbele, 20,000 kwenda ngapi kwa YouTube.
Na YouTube nao wanaongeza mambo.
Lakini mimi sijasomea YouTube, hamna degree ya YouTube, haipo.
Yes. Yaani unachokisema Makulilo ni kama kumfungua mfano wa kumtumia law, kumpa hiyo tips, kumpa mtu kama lawyer na kumwambia kwamba unachokikosa wewe hapo sasa hivi ni kuthubutu na kukaa chini na kusema ninajua kweli sheria niliisoma na kujua vipengele na historia za sheria kwenye engo hii. Hebu nikae ni draft nikisema natembeza YouTube video kila siku kadha. Nikifanya kwa njia hii itachukua muda kiasi gani nianze kuona matunda yake? Nisiwaze leo hii. Hii kuwaza leo hii ya Tanzania Wakati fulani ina, of course sio Tanzania tu, nafikiri watu wengi wanayo mentality ya kutaka kusolve kitu sasa hivi, ila kujenga foundation ni kitu muhimu sana. Na wakati fulani tunaweza tukasema hata kama tuna mifumo ya elimu ambayo kidogo ina changamoto, bado kama una kazi unawezaje kula ukalala na mwaka ukaenda na una kazi? Wewe umekuwa kunguru. Maana kuna mtu mwingine anakulisha
Na ndio hivyo na YouTube. Na YouTube ni simu yako tu, uhitaji kitu kingine.
simu yako.
Na mfano mmoja kuhusiana na lawyer, kuna dada mmoja ni mwanasheria, ni Marekani yeye, ni mzungu.
Sasa hili
Yuko ni lawyer Florida. Mwezi wa 5 mwaka jana alikutana na YouTube channel yangu, akasubscribe, akawa na comment sana. Sasa nika respond, akauliza kwamba bwana, nataka na mimi nimefungua YouTube channel yangu. Nikaenda kufungua, nika click channel yake, alikuwa na subscribers hata 100 hawajafika mwezi wa 5 mwaka jana. Akanipa namba yake ya simu, nikampigia simu. Yeye alikuwa anawasiliana na mimi, anajua mimi ni immigration lawyer. Kwa sababu picha nalolipiga mtandaoni la mambo ya immigration, anajua jamaa huyu lawyer ni matata moja. Kwa hiyo tukaweza kuangalia kwamba no, mimi sijasoma sheria, lakini baadhi ya kozi nimesoma hizi na hizi, lakini kwa sababu nimesoma peace and justice, nimefanya kozi za immigration mambo gani au mwingine mnajua sababu ni immigrant.
Baadhi ya issue.
Kwa hiyo nikaanza kumuelewesha jinsi ya kufanya videos. Alikuwa anasubiria sijui kwanza kwenda mambo ya editing mengi anatumia sijui nini, nikamwambia mambo yanaenda haraka.
Acha.
Ukisikia Trump ametangaza travel ban, rekodi video yako uwe ya kwanza kuwepo mtandaoni. Alafu tengeneza nyingine ukisha settle down kuipo more express.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikampa mbinu nyingi. Yule dada alianza kuproduce videos, anaproduce 2 kwa wiki tu yeye. Leo hii Januari ana subscribers zaidi ya 30,000. Video zake zote, kila video yake moja ina views zaidi ya 15,000.
Imagine.
Na mimi mwenyewe nimekuwa na refer watu kwa yule dada kama mwanasheria.
Mnapeana nili link hapo ili both side ya
Unaona ni kwamba kuna vitu, simaanishi kwamba lazima wote tuwe YouTubers, hata kama sio kwa niaba ya kupata hela, unaweza kupata wateja kupitia hicho.
Kuna other areas.
Unaona, wewe ni mwanasheria, unaweza kupata wateja.
Unajua
Wewe ni psychologist, unaweza kupata wateja kupitia hiyo hapo. Unaona?
Mfano uliousema, ngoja nikupe tu kitu kimoja hapa. Umesema hebu tuchukulie katika maisha ya Tanzania, tunazungumza wanasheria, labda tunawacha mamilioni ya Watanzania ambao hawajapata elimu ya sheria, wanaweza wakafikiria ni ngumu sana kuidigest hii issue kwenye level ya sisi wa Tanzania ambao tumie neno la Kiswahili ambalo sio zuri sana, sisi makapuku, sisi wahangaikaji.
Yeah.
Sawa. Nachukua tu mfano haraka haraka. Kuna mtu ni mkulima ambaye ni Mtanzania. Mkulima ni mtu wa kawaida, analima karanga, analima miogo. Miaka yote analima hivyo hivyo tu, anakuja mtu ananunua anaondoka, yeye habadiliki. Mtu utamsaidieje? Utampa mawazo, ndugu unalima na jembe la mkono ndio Eka ngapi kila mwaka? Eka hizo. Unauza unapata shilingi ngapi? Kiasi hichi. Unajua umekosa information tu wewe, ingebidi usiwe mtu wa kulima hivi, ungekuwa unaweka wafanyakazi wa kulimie, atakushangaa. Ukishapata mavuno haya, nchi yetu inaruhusu kuimport zana za kilimo bila tax.
Yeah.
Ni advantage kwako wewe kama mzawa. Kwa nini usiagize matrekta hata moja tu second hand? Kama una uwezo wa kulima hizo eka kwa muda huo, ukipata trekta unaweza kulima hizo hizo eka kwa muda mfupi, trekta lako likaenda kulima kwa wengine ukagharamia kosti. Mkulima anaweza akashtuka, huyu vipi? Lakini sio kwamba hana hiyo hela. Akishtuka sana, wewe basi unganikeni wakulima wanne watano ili mshare ile cost, maana wana invest hapo.
Yeah.
Na unakuta wakishare cost wakulima wanne watano, labda ni sawasawa na kila mmoja ameshare labda magunia 15 au 20, of which is nothing. Ili next season wawe na trekta lao. Lile trekta lao liwapunguzia kazi ya kukaa shambani kwa muda wa wiki 6 za kutengeneza mashamba, trekta likafanya kazi. Management, tutagharamia cost, ni kama vile wanaenda kuwa na kijisakosi zao. Wanahitaji administration organization. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka utagundua hivi vitu wakati mwingine strength unayo, resources unazo, lakini hujashtuka kichwani kwamba hivi zana za kilimo nchini zinapatikana vipi? Zikishafika pale bei inakuwa kubwa, mtu anauza. Think global. Nenda kwenye Google, tafuta matrekta nchi zingine, angalia utaratibu ukoje, afu mimi na hela hii hapa. Je, ili niweze kununua hicho kitu, gharama itakuwa nafuu kama ilivyoandikwa pale online nchi fulani, nitapata uhakika gani? Kuna ubalozi wa nchi yako kwenye nchi ile, andika email, push it until kuna someone on the line atakwambia I can guarantee you, mimi namfahamu fulani, mwambie Tanzania fulani unaona naye ananifahamu, usiwe na wasiwasi, mpe huyo fulani hela, nenda kwa lawyer afanya hivi, hicho kitu kitakuja Tanzania. There are some ways.
Sasa hii ukiangalia katika mfano kama huo tu na ukueleza, unataka information ya mtu kumtoa pale alipo, ni kama ulivyosema YouTube. Nakupa mfano mwingine, nilikuwa naongea na mshikaji juzi tu hapa kuhusu masuala ya kupandisha watu mlima Kilimanjaro. Nilicheka sana. Nikamwambia hivi, kwa nini mkipandisha watu mlima